Chaneli yetu ni Rwakita Technology. Kama tunavyojua, kuna watu waliuliza swala la namna ambavyo unaweza ukatumia HTML file muda huo huo vile vile ukatumia CSS file. Na sasa nikasema kwamba nije leo niwaletee darasa letu ambapo utakuwa na uwezo wa kutumia CSS file pamoja na HTML file. Utatumia editor yako, wengine wanatumia Notepad, wengine wanatumia nini. Sasa mimi hapa natumia Sublime Text. Research Sublime Text. This is Sublime Text. Yeah, wait it. Isubirie ifunguke. Yeah, this is my file. Then bonyeza Control N au njoo hapa kwenye faili, then new file. Una create faili ambalo unaweza ukalisave kwa extension ya HTML. Kwa hiyo hapo itakuwa ni let's say index.html. Unaweza ukasema HTML au HTM. Yes, baada ya hapo this is our file HTML. Then unaenda ku create another file, control new, control new. This is another file. Nimemaliza control new badala ya kwenda kwenye file. Then I'm going to save this file, let's say index, but this index extension yake ni .css, css. Okay? Kwa hiyo hapa tayari tuna mafaili mawili. Tuna file la index.html na index.css. Kwa hiyo hapa you can code anything you want about HTML, na hapa unaweza ukatumia kwa vyovyote vile kustyle your styling kwa vyote vile unavyotaka kufanya wewe. Asante. Hiyo ni namna ambavyo unaweza ukatumia HTML na CSS kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ukitaka hapa you can link, unaweza ukailink file yetu la CSS ili hapa likaweza kuonekana vizuri. Karibu katika chaneli yetu ni Rwakita Technology. Tunafundisha masuala ya teknolojia, computer maintenance, softwares, na tutafika mbali sana. Tutakuwa tunafundisha programming kuanzia C, C++, HTML, PHP na lugha nyingine. Tutaanzia kwa beginners. Kwa hiyo endelea kutufuatilia chaneli yetu, utakuwa na uwezo wa kujifunza vitu kwa lugha ya Kiswahili na kwenda vizuri kabisa. Asante.